Unasali wapi? Akasema mimi ni Moravian, nimetokea Kasanga. Akasema sawa, mimi ni Mpentekoste. Akasema haina shida kaka, na mimi nitaokoka. Wanaenda tu, wanaenda tu. Kijamaa kikajua kimepata binti. Kilipofika sehemu ya majengo tu TANESCO sehemu fulani, kikasema mimi nafikia niko kwa shangazi pale, nipake mzigo. Jamaa akatoa ule mzigo akalipa. Akaja akaniambia, mchungaji, nimepata binti, nakwambia. Ni wasema Kasanga ni mtoto linene jeupe. Hali kwa kweli yule binti safi. Nikasema haya, wewe kufaga zimia uone utaona zaidi ya hapo. Tumeenda, tumeenda, tumeenda. Akasema Jumapili atakuja kusali. Kumbe Jumapili aliyomwambia atakuja kusali, Ijumaa akampigia simu, mimi niko nyumbani kidogo kijijini, nisubirie wiki nitasali. Haya haya. Ijumaa iliyofika, Alhamisi iliyofika, yule binti akampigia simu, kesho Ijumaa nitakuja unipokee stendi. Siku hiyo tulikuwa kwenye maombi, kijana watu hakuomba, hakuweza kuingia kwenye maombi kwa ajili ya yule binti. Akaenda stendi, subiria binti, subiria binti, yule binti hakuja. Ikafika jioni, binti hakuja. Ikafika saa 2, binti anampigia simu tu, gari limeharibika, gari limeharibika. Kumbe huku maombi yamezuia kifo cha siku hiyo kijana. Baada ya kufika saa 5 usiku akampigia simu, wewe bahati yako wale watu wanaoomba kwa ajili yako, leo ilikuwa ni siku ya mwisho. Kijana alikimbia, ulimi umeuko hivi mpaka pale. Mchungaji, sio kwamba ni historia, ni mshirika wangu mimi, nimemfungulia na tawi Matai size, anaitwa Kasedere. Akaja ulimi umechoka, nikaambia ungekufa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila kitu. Sasa majini haya yanakuwa kama watu lakini sio watu, lakini barabara kubwa yao ni ushanga na chale. Hizi chale ni mbaya sana, hizi zinaleta zinawaka, lakini ushanga ni nyumba ya pepo. Ninakwenda kwa siku ni chache, ninaingia kwenye kutafakari miti ambayo nimeandika hapo kwamba miti, watu wanaosema miti zisizokuwa na vizimba, miti kwamba ni matibabu. Miti, watu wengi waliookoka na wasiookoka, wengine wanatumia miti, wanakataa kwenda kwa waganga, wanakataa kwenda kokote, wanasema mti wowote ni halali, ila kikubwa una mchanganyo, ila kikubwa uko wazi. Sasa nataka nikwambie kuna nguvu inayoingia kwenye miti na mganga anakupandikiza kwenye miti, unaanza kukuzuru pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa? Ile miti tunatofautiana. Walioenda kwa waganga wanatambikia pale kwa mganga. Ndio maana ukifika pale unavua viatu, unaweka na hela. Ile hela ni maagano. Ina maana tayari unapoweka hela umeweka maagano kati ya wewe na nani na pepo. Kama hata maandiko yanavyosema, mkono utoao ni mkono fanyaje? Ubarikiwao. Kwa hiyo naye unapotoa kwa mkono wako tayari na wao wanabarikiwa na wewe, alafu mnaanza kufanya kazi na wewe. Hivi hapo hela ulizoziweka kwenye mitambiko zinanena mpaka leo. Ndio maana zinazuia huduma yako, zinazuia mapato yako, maana kuna roho inafuatilia kupitia ile sadaka iliyonena madhabahuni kwao. Bado hujaisambaratisha ile sadaka, ufanye usifanye, bado inanena kule kuzimu. Ndio maana maisha yako hali hiyo, unatamani ujinyonge, unatamani uache ndoa yako, unatamani uchumi, unafanya biashara ieleweki, njozi mbaya. Ni ile sadaka wanafuatilia, maana mmeweka mkataba wa wewe na yeye kwa mkono wako halali mbele ya pale. Sasa basi hizi miti wanaganaje? Unapokwenda unakuta mtu anakuambia huu mti hauna dawa, hauna kizima, lakini unachanganywaje? Unatoka hapo unaenda polini, unaenda unaukuta kama mwembe huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofika kwa mwembe huu unakaa kama hapa, kama unataka kulingana na ule ugonjwa, unavua nguo zote hapa unaziweka, unaenda pale unachimba ule mzizi unautoa, huku ukiwa umevua nguo, huko hivyo vya uchafu, bado ukija hapo unavaa nguo. Sasa pale umeinua pepo lile ambalo umevua nguo na kuchimba ule mzizi, umeweka nguvu ya giza pale. Sasa wanapokuletea kwamba tumbo lako linauma tu, lakini chukua hii dawa wewe kunywa, huna kizimba chochote, na wewe unachukua unaloweka unakunywa, ule pepo, kile kimvuli kinaanza kuvuvia maishani mwako, kinaanza kusumbua, unashindwa kuelewa tatizo ni nini. Kumbe huku ulipandikiziwa pasipo kujua. Kuna wengine unaenda porini kuchimba dawa, wanafumba macho, nakwambia ile mti kachume majani ukiwa umefumba macho, au kachimbe ukiwa umefumba macho.
Kuna miti mingine unaenda polini umerudi kinyume nyume, kinyume nyume. Kuna miti mingine unaenda kwa kila kule anasema kugonoka, sijui kama kwa anasemaje, afu pate kutunula. Sawa, yani unaenda pale unagonokea namna hii, ukigonokea namna hii alafu sasa ndio unaupangusa tayari pale unaenda sasa ndio unautoa. Ukitumia ile mti tu una madhara kwako. Kuna miti mingine unaenda pale unavua nguo zote unauchimba, alafu ndio unaukalia, ndio unaanza kuupigiza namna hii, kuupigiza kama mara tatu. Ukiupigiza ukimaliza unakata mzizi. Kile miti hazichanganywi, zinatibu bila kuchanganya kitu chochote. Sasa na wewe uliokoka kuombaomba dawa usizozijua unakuta umebeba kisichobebeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mganga ni Yesu peke yake. Huyu ndio mwanaume juu ya wanaume. Ukimwita kiitika basi. Na dawa ya Yesu ni kujiweka sawa, ni kujikamilisha, ni kuwa na uhakika. Yesu ashindwi, wapendwa. Sasa hizi dawa zote tumechanganya nyingi. Haleluya. Kwa hiyo leo tunavunja mambo mlioyabeba kwa waganga. Kuna wanaume, wakina mama jamani, wakina mama ndio wana matatizo mengi. Hapa hapo unaweza kukuta kuna wengine walilala na waganga. Hapa hapo. Mganga alikupenda ukalala naye. Hujui ile dawa siku ile alipaka nini. Ndio shida inakuwa tumbo, mara kizazi. Waganga wengi mlitembea nao bila hivyo, na wengine hamjatembea nao wasiwasi, lakini wanakuja kwa chozi zao. Bwana asifiwe sana. Maana huu uchawi, huu uchale, hizi changa ndizo kama unaenda kumuiba mwanamke ndizo wanatumia. Kesho nitawaambia mizizi za kuiba na kila kitu, lakini unapoenda dawa yake ni chane nini, ushanga. Unaenda kwenye mzizi mmoja huko namna ni kadogo tu, unaenda unafungua mlango. Ukifungua mlango unaingia ndani, yaani hata nyumba iwe ya mageti, hata iwe ya nini, ukipuliza tu wanalala. Ndio zile majambazi wanatumia na kutumia, wanalala wanasinzia kabisa. Alafu wewe unafungua yale mageti, unakuta mama amekoroma vibaya. Kwa hiyo kikoroma, unachukua ile dawa unampiga kiunoni hapo, ukipiga mara tatu analala zaidi. Sasa kama unataka kumwamsha, kama wale ni mapenzi, pale pale anaanzisha, unaanza kuota sijui yule pita yule pita, kumbe ni kizee akijua hata kuoga ndio kimekutembelea binti kama wewe, kinakutesa. Yote ni kumtakana Yesu. Ndio maana mpaka kifika sehemu kikutembelea kiasi hicho. Kama kuna Yesu akiwezi kuja kutembea na wewe usiku. Mnanielewa? Lakini unaona bado vinakuja. Sasa kulikuwa utundu fulani, kulikuwa vibinti vinavyojonaga vijana.